Ya Sam TV ya right now uko katika kipindi cha Akili Kichwani. Akili Kichwani. Unanitazama, niko shule ya msingi Magila. Niko na wanafunzi tofauti tofauti ambao unawaona mbele yako ya kamera. Siku ya leo tutajifunza vitu vingi kupitia maswali ambayo nitauliza wanafunzi hao. Kwa hiyo akili yako inatakiwa iwe sawa na uweze kusikiliza. Moja kwa moja bila kupoteza muda nitakwenda kuanza na Mr. Ombeni. Ombeni ni mwanafunzi ndani ya shule ya msingi Magila. Ombeni, unadhani nini maana ya kujisomea au kuna umuhimu gani katika kujisomea?
Yaani kujisomea ni ile hali ambayo mwalimu ameshaingia kufundisha, sasa ametoka, unachukua lile daftari au kitabu unajisomea mwenyewe, au kipindi uko nyumbani unajisomea, yaani unajikumbusha yale ambayo mwalimu ameshakufundisha.
Unadhani kujikumbusha ndio sababu ambayo inaweza kufanya wewe ukafaulu mtihani?
Ndiyo, ni sababu ya kuweza kufanya kufaulu mtihani, kwa sababu usipojikumbusha utayasahau, na unapoingia kwenye mtihani hutaweza kufaulu kwa sababu yote umeshasahau.
E bana, hiyo ni message kwako wewe ambaye unanitazama ambaye ni mtoro shuleni, hutaki kujisomea. Kwa hiyo akili wako inatakiwa iwe kichwani na uweze kutafakari mambo kadha wa kadha ambayo yana happen. E bana, twende kwa Mr. Juma. Juma, unaelewa nini kuhusu demokrasia? Demokrasia ni nini? Unaelewa vipi kuhusiana na demokrasia?
Demokrasia ni uhuru wa kutoa mawazo au kuchagua au kuchaguliwa pasipo kuvunja mipaka ya nchi.
Kuvunja mipaka ya nchi.
Kuvunja
Unadhani demokrasia inahusisha sheria?
Ndio.
Kwamba inahusishaje sheria sasa, kwamba mtu akivunja sheria ana haki achukuliwe, apigwe pigwe au achukuliwe hatua ambazo zinahusiana na kosa lake?
Achukulie hatua zinazohusiana na kosa lake.
E bana, hayo ni mawazo ya Juma ambaye anazungumzia na kuhusiana na demokrasia kwamba demokrasia ni uhuru, mtu yoyote kuwa huru kufanya maamuzi ya jambo lolote, that is democracy, au sio bana? Kitu kingine ambacho nataka nikufahamishe ni kuhusiana na masomo bana. Wengi walikuwa wanakimbia hesabu. Wewe unanitazama ulikuwa unakimbia hesabu, sayansi, masomo ambayo ni magumu magumu. Sasa Sifa leo atatueleza nini masomo gani ambayo yeye mwenyewe binafsi anayapenda zaidi na atatueleza ni kwa nini anapenda masomo yayo. Sifa, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Wewe ni masomo gani ambayo unayapenda?
Hisabati na sayansi.
Hisabati na sayansi ni masomo ambayo unayakubali sana. Kwa nini unayakubali masomo haya?
Kwa sababu nikifundishwa naelewa.
Ukifundishwa unaelewa?
Ndio.
Na mara ya mwisho kufanya mtihani wa hesabu ulipata ngapi?
Nilipata 90.
Kweli wewe ni mwana wa hesabu. Bana, wewe uliokuwa unapata zero, hem jifunze kitu kwa Sifa. Kama unahitaji kuonana naye utamfuata, yuko katika shule ya msingi Magila, japokuwa bado siku mbili tatu hivi atakwenda kumaliza, au sio bana? Kitu kingine ambacho nahitaji kufahamisha, ambapo ulikuwa unasoma, kitu ambacho kilikuwa kinakukumbusha sana ni kuhusiana na mwalimu wa chekechea. Sasa kwa kupitia mwanafunzi wetu Ibrahim Atibu atakwenda kutuambia ni vitu gani ambavyo vimebadilika tokea ameanza chekechea au nasari mpaka right now yuko darasa 7. Habari Atibu?
Nzuri.
Unahisi ni vitu gani ambavyo vimebadilika kwako kuanzia huko nasari au chekechea mpaka right now uko darasa 7?
Mambo yamebadilika, maana sababu nilivyokuja hapa shule nilikuwa sijui chochote.
Yes.
Nilikuwa sijui I O U, sijui hisabati kusoma, lakini tangia nimesoma hapa la kwanza mpaka sasa hivi la saba namaliza. Sasa hivi najua kusoma, kuandika vizuri, najua kukokotoa na vingine vingi pia.
Je, unaweza ukamsahau mwalimu wako wa chekechea? Unaweza ukamsahau?
Hapana.
Unaweza ukaniambia ni kwa sababu gani umsahau mwalimu wako wa chekechea? Maana wapo wengine ambao wanatutazama right now hawakumbuki kabisa, japokuwa umefanikiwa lakini umkumbuki mwalimu wako wa chekechea kwamba ni wapi alikutoa. Je, ni vitu gani ambavyo vinaweza kusababisha ukamkumbuka sana mwalimu wa chekechea?
Mwalimu wa chekechea yaani nitamkumbuka sana, maana kule tulikuwa wadogo hatujui chochote, alikuwa anapata tabu sana kutufundisha.
E bana, hayo ni mawazo ya Ibrahim Atibu huko ndani ya Sam TV, lakini huko kipindi cha Akili Kichwani.
Kwa hiyo sitamsahau.
Kwa hiyo change mind yako kutokana na vitu ambavyo wamevizungumza wanafunzi, badilisha mitazamo, badilisha mawazo na uweze kufanikiwa. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment channel yangu ili uweze kupata vitu vingine zaidi na zaidi.
Kadha wa kadha. So ni muda wako wa wewe kubadilisha mitazamo ambayo uko nayo, maana nowadays watu wengi wana mitazamo tofauti tofauti ambayo haiwasaidii kuwafikisha malengo. So ukiwa na mtazamo ambao ni sahihi, utakufikisha popote ambapo unahitaji kwenda. Chao.